Unaelewa nini ukiona unachokiona? Na ukiona unachokiona unapokielewa, kinywa chako kinasema nini? Kumbuka maandiko yanasema mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo Yesu amemuona huyu mtu ambaye ni mdhaifu, amemfungua, amekuwa huru, lakini na akaweka mikono juu yake. Na nikauliza, mikono yako inafanya nini? Lakini pia nikauliza, unafanya nini ukikutana na wapinzani wako unapokifanya unachokifanya, na unachokifanya unajua ni kweli, lakini wale wanaona si kweli. Yesu alilijua analolifanya, hata walipompinga akatetea hoja, nao wakakubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana tumeshirikishana kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ama neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Napo nikaja na swali, kwa nini neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Na ndipo kwa support ya hii Ebrania, maana neno la Mungu li hai, manake kuna haja ya kukaa kwa ndani ya mioyo yetu, maana huwa linaleta uhai. Na kama linaleta uhai, tukarejea ile Ezekiel 37:1 hadi 14, sawa na Mathayo 4:4, kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Lakini kwenye Ezekiel kwamba katika hii mifupa mikavu ina uhai. Kwa hiyo kwa nini neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu linaleta uhai? Na ni neno la Mungu tu peke yake ambalo maiki sauti kama itakuwa inakuja juu, naye control vyombo huko utakuwa unajaribu kumanage sauti. Ni kwamba kwa sababu ina uwezo kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Twaweza kukaa hapa tulivyokaa, huyo jirani yako hujajua anawaza nini hapo alipokaa. Uongo jamani? Hata waweza walio mume na mke waweza wakawa kwenye kitanda kimoja, lakini uliye naye hapo kitandani hujajua anawaza nini. Na hata kama anasema ninakupenda, ni wewe pekee, lakini hujajua moyoni anawaza nini. Lakini neno la Mungu lina uwezo kuzigawanya nafsi, mwili na roho, na kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa tunapozungumza kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, kumbuka moyoni ndiko kwenye asili ya kila unachokiwaza. Na ndio maana watu wanasema ukifilisika unavyowaza, utafilisika unavyosema, utafilisika unavyotenda. Kwa nini? Hayo unayowaza. Na ndio maana mtunga Zaburi anakiri akisema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Kwa tunapozungumza neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, iko haja, iko sababu, maana ndilo msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na hiyo haja ya kwamba kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu? Haja ya neno la Kristo kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu ni dira yetu. Neno la Mungu ni dira yetu. Zaburi 119 mstari wa 105. Maana imeandikwa, neno lako Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo haja ya watumishi wa Mungu kulihitaji neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu ni dira yetu, litatuonyesha wapi ni kaskazini, litatuonyesha wapi ni kusini, litatuonyesha wapi ni mashariki, litatuonyesha wapi ni magharibi. Na kama mtunga Zaburi anakiri kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilishangaa wakati nasoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, nikakutana na ujumbe ambao unasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kama neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, na kama anasema heri mtu yule asiyekwenda, na kama unakwenda, Bwana Yesu asifiwe. Kama ninakwenda, maanake nimetoka nilipotoka. Na kama neno la Kristo ni taa ya miguu yangu, na inasema heri mtu yule asiyekwenda, maanake ili uende unapoenda ni lazima neno lake lililokaa kwa wingi ndani ya moyo likuongoze. Na kumbuka, tukizungumza neno tunamzungumza Kristo mwenyewe aliye njia, kweli na uzima, aliye nuru ya ulimwengu. Maanake anakuongoza mahala pa kwenda. Lakini hiyo Zaburi haikuishia hapo. Huyu asiyekwenda katika shauri la wasio haki wala hakukaa, si kwenda tu, wala hakukaa. Maanake unapoenda na unapokaa umejipeleka, umepelekwa na dira ya neno, na wala hakushiriki mizaha. Kwa neno la Mungu likitukaa kwa wingi ni dira yetu. Kwa neno la Mungu likitukaa kwa wingi. Nikashangaa siku moja niliposoma Yakobo 1:22-25, anawataka hawa watu ambao neno limewakaa kwa wingi, anawataka waliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wainjilisti, wana maombi, wafuasi wa Yesu Kristo, neno la Kristo likitukaa kwa wingi, tutaliishi neno. Kuliishi neno. Wako watu wengine katika maisha, kwa mfano nilipotoka, nilipolala, nilipovaa namna hii, nimeenda kwenye kioo, nimejiangalia, na nilivyojiangalia nikaiangalia na sura yangu kama siifahamu sura yangu, na wewe mwenyewe ni shahidi. Na ndio maana hapa wako hata akina dada wengine, pamoja na kwamba kwenye chumba chake amejiangalia sura yake, na wengine kwenye pochi zao wana kioo. Unashangaa amefika tu mahala fulani hivi, katoa kioo kwenye pochi yake, anajiangalia tena. Na kwa nini anajiangalia? Sasa tusipokuwa watendaji wa neno, ni sawa na mtu anayejiangalia sura yake kwenye kioo na kisha kaenda zake akasahau, hajui vile alivyo. Kwa kama hatuliishi neno, manake tunasahau ahadi zilizoko kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na mtawanyiko, tutaenda huko tutakakoenda. Anayeliishi neno, unaposoma ile Marko 16:15 hadi 18, na kama ni sehemu ya utume, anatuagiza kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Na kama anatuagiza kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, pointi moja nayotaka kuizungumza, anaeleza mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kumbuka juzi nilisema ni wajibu wetu kuomba, Ni haki ya Mungu kuponya. Naeleweka watumishi wa Mungu? Ni wajibu wetu kuomba, ni haki ya Mungu kuponya. Na kama imeandikwa, na kama neno la Kristo ni taa ya miguu yetu, na kama hatuhitajiki kuwa wasikilizaji wa neno tu, bali watendaji. Na katika utendaji inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huko mnakoenda, ukikutana na haja ya kuweka mkono, neno na Mungu analiangalia neno lake na kulitimiliza. Wajibu wetu ni mkono wako kuweka, unapoweka, na Mungu ni haki yake kuponya. Haijalishi sauti yako, sauti yangu ikoje, lakini inajalisha wewe kuingia katika neno la imani la kufanya kitu ambacho neno linasema. Na kama neno linasema tukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya, acha kujidharau, acha kudharau wengine. Wanaweza wakaweka mikono, neno likatimilizwa na Mungu akamfungua ambaye amefunguliwa na mapepo yakachomoka, maana amelitimiliza neno na Mungu analiangalia neno. Nami kwamba Mungu imeandikwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, maana imeandikwa, mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Hiyo Kutoka 15:26. E Bwana, ponya sasa. Mimi kazi yangu ni kuweka mkono, maana imeandikwa, ndimi nikupae afya, maana imeandikwa, niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Tuliishi neno. Kwa tukiishi neno, unafanya ambacho neno linakutaka nifanye, na Mungu mwenye kuliangalia neno lake haliwezi kumrudia bure, litatimiza mapenzi alilolituma. Lakini sisi kuliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watumishi wa Mungu? Kama sauti yako ina bezi, kama sauti yako ina kigugumizi, hiyo kwenye mahusiano ya neno la Mungu, hicho Mungu hakimpi shida. Lakini wewe ni kufanya kitu ambacho neno limesema, na kama imeandikwa, kila utakapokanyaga nitakupa nipako kwa damu ya Pasaka. Ninakanyaga mahali hapa, ninamiliki. Mida mingine kwa mfano, huko ninakolala ni kitanda ambacho wengi wanakilalia, nami nimeenda kulala, sijawa wa kwanza kulala kwenye kitanda hicho. Na ile ni nyumba ya wageni, na wageni mbalimbali wanaingia kwenye nyumba hiyo. Na ninapokwenda mahali hapo, na tunawasihi watu kwamba haijalishi mahali ulipolala ni pazuri kiasi gani, lakini majira haya ninapoingia katika nyumba hiyo na chumba hicho, kwamba e Bwana, imeandikwa, kila nitakapokanyaga utanipa, nitamapiliki, patakuwa pangu. Nimeingia kwenye nyumba hii, nimeingia kwenye chumba hiki, nimeingia kulala kwenye kitanda hiki, ninakiweka wakfu ambapo mtumishi wako nipo, ili napolala hapa, sijajua hata aliyelala jana hapa alikuja na maroho gani, ili maroho yaliyopo mahali hapa yasije yakanivaa. Wewe Bwana, ninafuta kila kilichopo mahali. Neno linajitosheleza na Mungu anafanya. Lakini ukikaa kiasarasara, wako watu walienda walipoenda wakaondoka na maroho mabaya, walikanyaga walipokanyaga wakaondoka na maroho mabaya. Lakini kama kila unapokanyaga anakupa, kwa hiyo hata nyumba atakazoingia haijalishi imenenewa nini, lakini e Bwana, kama neno lako ni taa ya miguu yangu, liniongoze nitakapokanyaga. Ni Mungu naye miliki hatua za miguu yangu. E Bwana, miliki sasa. Kwa neno la Mungu ni dira yetu.
Afya. Ninalishangaa neno, ninalipenda neno, linanitia moyo neno. Hata ukinivunja moyo wewe hainipi shida, lakini inayojalisha ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Hata kama wewe utakataa, lakini ijalishe neno linasemaje. Na kama tutaka kwenda ni kuweka mikono juu ya wagonjwa, na wewe ni shahidi. Fikiri, hata tunapoomba kwa nyakati tofauti, hata ukiita moto, hata ukiisemesha sakafu, ninaomba sakafu usimbebe huyu, ninaomba sakafu huyu ufanya hivi, sakafu inasikia. Na ukiita moto, ukiita mawe, na mawe yanakuja. Wewe ni kuita, wewe ni kufanya vyovyote ulivyo, lakini liishi neno ili uone hayo ambayo neno linatenda. Na kwa nini neno ni dira yetu? Neno la Mungu halina umbali. Neno la Mungu halizuiliwi na ukuta. Neno la Mungu halizuiliwi na chochote. Ninampenda yule akida ambaye alipokuwa na mtoto wake mgonjwa, hataki hata Yesu aende kwenye malango ya kwake, anasema sema tu, mgonjwa wangu atapona. Kwa mida mingine watoto wetu wako mbali, wazazi wetu wako mbali, tunaowategemea wako mbali, lakini unapotuma neno la Mungu kwa maombi, na mida mingine tumekuwa wazazi, watoto wetu wengine wako bodi huko ambako sisi hatuko. Unapowazungushia wigo watoto wako, unapozungushia wigo mashamba yako, unapozungushia wigo chochote ukifanyacho, Mungu anatenda. Tuishi neno, watumishi wa Bwana. Siku moja nilibarikiwa niliposoma Zaburi ya 103 mstari wa 3 kwamba Bwana anatuponya na magonjwa yetu yote. Huko mnakwenda, ukikutana na watu katika maisha, kuna watu wengine wamejimilikisha magonjwa, anasema huu ni ugonjwa wangu. Na kuna watu wengine hata kama yuko kazini anachukua likizo ya ugonjwa wake, kwamba mimi kila mwezi wa 6 huwa naumwa, ama kila mwezi wa 5 huwa naumwa. Kwa mwezi wa 5 ukifika, anasema ngoja nichukue likizo ili hata nikiumwa niumwe nikiwa nyumbani. Na yako magonjwa mengine, shida zingine, hizi nitafanya mimi, hii ni ya Mungu. Lakini imeandikwa Mungu anatuponya magonjwa yetu yote. Nikutie moyo mtu wa Mungu, unapoomba ugonjwa wowote, shida iwayo yote, Mungu anafanya yote. Maana yasiyowezekana kwetu, kwake yote yanawezekana. Kwa neno likitukaa kwa wingi, inatusaidia kuliishi neno na kumuinua Kristo katika yale ambayo Mungu huwa anatenda. Kwa hiyo neno la Mungu ni dira yetu. Neno la Mungu linatuongoza. Neno la Mungu linatuwezesha kutembea katika kweli yake. Nikashangaa siku moja nilipokutana na ahadi ya neno la Mungu kwamba kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo ufanye yote katika yeye. Nikaja na maswali yafuatayo. Kama kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo. Nawe ni shahidi, kuna watu ambao wanasema fikiria kwanza kabla ya kutenda. Si ni usemi tumezoeleka jamani katika maisha yetu haya ya kawaida. Fikiria kwanza kabla ya kutenda. Na kama Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yetu, na kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo. Siku ya kwanza nikasema hata watunzi wa nyimbo, Roho Mtakatifu akitujalia kwa neno na kwa tendo, tutakuwa na maswali hapa. Swali la kwanza, je, ninachowaza ama ninachosema ama ninachotenda kinampa Mungu utukufu? Watumishi wa Mungu, kama kila tunachosema na kutenda, tuwe na swali hili: je, unachowaza, unachosema na ninachotenda kinampa Mungu utukufu? Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31 imeandikwa, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Nikuombe mtumishi wa Mungu, jiweke swali: ninachowaza, ninachosema, ninachotenda kinampa Mungu utukufu? Nikijiwekea swali hili kwamba hivi hichi, wazee wa zamani walikuwa na hekima ya pekee, kama ni baba na mama, na wana usemi mwingine anasema weka maji mdomoni. Kwa nini maji mdomoni? Maana yake usilijibu hili. Japo mtu mwingine basi, kwa hiyo unijibu, naongea na wewe alafu hunijibu, lakini hekima iliyo, maana mtu anajua tu kwamba nitakapojibu nafuu ni hukumu kuwa sijakujibu kuliko uje ni hukumu nitakalokujibu ambalo litakuwa gumu zaidi. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ni hukumu tu kwamba umekuwa na kiburi hujanijibu, lakini nafuu zaidi kuliko nitakapokujibu, maana nimeona nitakapokujibu tu yamkini moyo wangu umekuwa na hasira, kwa hiyo jibu langu litakuwa baya. Kwa hiyo swali kwako, unachowaza na unachosema na unachotenda kinampa Mungu utukufu? Swali la pili liko namna hii. Swali la pili liko namna hii. Kinachofanyika, je, kinafanyika kwa jina la Yesu? Kinachofanyika kinafanyika ni kwa jina la Yesu ama kwa jina la Mwankuga ama kwa jina la Mwampiki? Kwa hiyo tunapoimba, tunapokwenda kushuhudia, je, tutashuhudia kwa jina la Yesu? Maana katika Yohana 14 mstari wa 13 andikwa, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo nikuombe watumishi wenzangu wa injilisti, unachokifanya huko ni kwenye kwaya, huko ni kwenye huduma iwayo yote, jiulize, hiki kinadhoofisha wengine? Swali la mwisho, ninachokifanya kitanizuia ushuhuda wangu kwa Kristo? Kwa nini? Katika Mathayo 5:13-16 na Rumi 8:35-39, kama tuna ushuhuda na akiba ya neno la Mungu, na kila tulifanyalo kwa neno au kwa tendo, lazima yote tufanye katika yeye. Jiulize, hiki ninachokifanya kwa neno au kwa tendo kitanizuia katika ushuhuda wangu kwa Kristo? Na kama kinanizuia, maana yake hiki kinaniondoa katika uhusiano wangu na Mungu. Kaa ukijua kwamba mara zote popote uhusiano wako na Mungu, uhusiano wangu na Mungu uwe ni wa daraja la juu kuliko uhusiano na kitu kingine chochote. Kwa nini? Unategemewa Ninategemewa. Aliye na akiba ya neno la Mungu ana moyo wa shukrani. Maana pale tuliposoma anasema huku kumshukuru Mungu Baba kwa yeye. Siku moja nilisoma katika ile Zaburi ya 67 mstari wa 3 na mstari wa 5. Nazungumzia moyo wa shukrani, aliye na akiba ya neno la Mungu. Mahali hapo pameandikwa, watu na wakushukuru e Bwana, watu wote na wakushukuru. Huo ni mstari wa 3 na wa 5 anasema, watu na wakushukuru e Bwana, watu wote na wakushukuru. Kwa hiyo tukiwa na akiba ya neno la Mungu tutajawa na shukrani kwa Mungu. Tukikosa moyo wa shukrani kwa Mungu, tunajiondolea uhusiano wetu mzuri na Mungu. Ni nani akijiangalia anaweza kumshukuru Mungu? Ni nani akiwaangalia watoto wake anaweza kumshukuru Mungu? Ni nani akimwangalia mwenzi wake anaweza akamshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa kunipa mke huyu. Mungu, ninakushukuru kwa kunipa mume huyu. Mungu, ninakushukuru kwa kunipa mtoto huyu, ni wa kike ni wa kiume. Mungu, ninakushukuru. Watumishi wa Mungu, wainjilisti, Mungu atujalie neema ya moyo wa shukrani ndani ya mioyo yetu, tukiwa na akiba ya neno la Mungu. Wako watu analaumu toka asubuhi mpaka usiku. Ni waongo watu wa Mungu. Tukijawa na laumu tunajidhoofisha, lakini tukiwa na akiba ya neno la Mungu. Nilibarikiwa siku moja, mtumishi wa Mungu mmoja akisema, unapoenda mbele za Mungu pamoja na shida ulizo nazo, hebu orodhesha mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea. Mungu, ninakushukuru. Siku hii nilipata jambo hili, Mungu nilitenda hili. Mungu nakushukuru katika. Haimaanishi huna shida, nielewe hapo. Lakini hebu orodhesha mazuri ambayo Mungu amekutendea. Mungu ninakushukuru katika hili. Mungu nakushukuru katika hili. Mungu nakushukuru katika hili. Mungu nakushukuru katika hili. Moyo wako unafunguka na uwepo wa Bwana unakujia juu. Kwa nini? Maana Zaburi ya 92:1-2 imeandikwa, ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake asubuhi. Kwa hiyo kumshukuru Mungu, nasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tuwe na mioyo ya shukrani kwa Mungu. Ninajua yapo yanayotuumiza kama binadamu, lakini siku ya leo tunakumbushana umuhimu wa kuwa na shukrani katika yale ambayo Mungu anatutendea. Na mshukuru Mungu, umekuwa ni kiongozi wa idara ya uinjilisti. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kikundi chako. Na nimekuwa ni mjumbe, mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wako. Unapomshukuru Mungu, Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Lakini tunaposhindwa kumshukuru Mungu, siku moja nilicheka na nikajishangaa na nikawashangaa hawa watu wengine, na hata wasikia watu wengine wanasema, mimi ningekuwa mwanaume mimi. Manake hajajikubali na mshukuru Mungu. Na mwingine pengine sasa amekuwa mwanaume anasema ningekuwa mwanamke. Yaani amejikataa yeye mwenyewe kwa moyo wa shukrani kwamba Mungu ninakushukuru. Na mmoja ni siku moja nikakutana naye akisema, hata kama nimekuwa kama hivi nilivyo, nimejikubali, Mungu ninakushukuru. Na ikifika mahali hapo inakupunguzia maumivu. Mungu atujalie neema ya moyo wa shukrani na kujikubali. Siku moja nikaongea na wazazi. Wako wazazi wengine wana watoto wa kiume tu, hata kama wako watano, na nyumba zingine wako watoto 7, wote ni watoto wa kiume, na nyumba zingine wako watoto 10, wote ni wa kike. Mshukuru Mungu. Kama ukijua wako watu hawana hata mtoto mmoja, na kama una neema na wa kike na wa kiume, mshukuru Mungu. Na watu hawana moyo Ukienda hospitalini, yamkini na mtoto wa kwanza ni wa kiume na wa pili ni wa kiume ama ni wa kike, na mwingine anamwomba daktari, ninaomba daktari, hebu pima mtoto aliye tumboni ni mtoto gani, wa kike wa kiume? Ukikutana na daktari aliye na maadili ya kwake, yani maadili ya kazi, atauliza kuna watoto wangapi? Na watoto wawili. Mtoto wa kwanza utataja unavyotaka, na wa pili na watatu utataja utakavyotaka, na kama na inavyoonyesha inafanana na vile, nashangaa vipimo alionyesha vizuri, lakini mtoto anaendelea vizuri. Naeleweka? Vipimo, lakini anaendelea vizuri. Na wewe mwili wako uko vizuri. Ukipata jibu, na mwingine ndio unashangaa ameanza kumkataa mtoto toka tumboni. Pointi yangu nayozungumza, moyo wa shukrani, kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Laiti ungelijua huyu ni Mungu aliyesema zaeni, na huyu ni Mungu ambaye anasema hakuna tasa, na huyu ni Mungu ambaye anasema hakuna wa kuharibu mimba, na umepata neema, mtoto yuko tumboni, na unamkataa kwa kuwa yuko tumboni, maana wote ulionao ni wa kike ama ni wa kiume, usingetamani awe kama walivyotangulia, anakataliwa akiwa tumboni. Huna moyo wa shukurani. Mungu aturehemu. Haijalishi ana changamoto ya maumbile, ndiye Mungu aliyekupa. Umkubali vile alivyo, maana ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu, hata kama anadondosha mate. Mungu wangu, ninafahamu watoto wetu hawafanani uwezo wa kuelewa darasani. Hata huyo ambaye uwezo wake wa kuelewa ni mzito, mshukuru. Hata kama mtoto mwingine alipata division 1, yamkini wawili watatu wamepata division 1, mwingine amekuja na 4, mwingine amekuja na 3, mwingine yamkini amefeli. Liko jambo la kumshukuru. Anaishi, yuko hai. Kufeli sio mwisho wa maisha. Atarudia tena, atarudia tena, atarudia tena, atarudia tena, atarudia tena, atarudia tena, na kwa jina la Bwana. Mtoto anayedondosha mate, mtoto unayemwona zezeta, mtoto uliyemfungia ndani, mtoto anayejinyea, mtoto anayejikojorea, mtoto anayekuibia, mtoto, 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 mtoto aliyemshukuru. Iko kitu cha kumshukuru. Mtoto, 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 hata aliyekuja majira ambayo hukutegemea, ungejifungua, ungepata ujauzito. Mtoto, mtoto, mtoto ametoka kwa Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Uturehemu Bwana, uturehemu, uturehemu Bwana, tumekosa shukrani. Uturehemu Bwana, kuhani wako niko kwenye madhabahu hii, tumekosa shukrani. Yamkini mume wangu ni mlevi, halali nyumbani, lakini Mungu umenipa neema, tuna watoto, tumejenga na nyumba, lakini anachelewa kurudi nyumbani. Liko shukuru pamoja shida zilizopo, liko jambo la kumshukuru. Mungu turehemu, Mungu turehemu, Mungu turehemu, Mungu turehemu, Mungu turehemu, hasira yako isiwake juu yetu, maana hata tumekulaumu wewe, umekosea kutuumba. Mungu naomba rehema zako. Mungu naomba rehema zako. Mungu naomba rehema zako. Tumekosa shukrani, naomba rehema zako. Tunapozungumza moyo wa shukrani, kaa ukijua ile Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5 imeandika, pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Kwa hiyo ukiona ulicho nacho, hebu mpe nafasi Mungu kwamba hayo unayoyaona Mungu amefanya. Tuwe na jicho la tatu kuona mkono wa Mungu katika hicho ulicho nacho. Ninakiri elimu nayo ni sahihi, uzoefu unao ni sahihi, unafahamiana na watu wengi ni sahihi, sijakataa, lakini kuna mkono wa Mungu ambao nimefika nilipofika, umefika ulipofika, hata kama wako watu wazazi wake walipomnyima fedha za kumsaidia shule, amesaidiwa na watu wengine. Haibadilishi mzazi wako kuwa mzazi wako alikwama kulipia ada. Liko jambo la kumshukuru. Haimaanishi aliyekusaidia na amekufikisha ulipofika kwamba huyo ni mzazi wako. Yatosha uliolaumu wazazi wako, yatosha, yatosha. Siku zako zipate kuongezeka ziwe nyingi. Mzazi ni mzazi, haijalishi alivyo, lakini mzazi ni mzazi. Pointi yangu, kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote ukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Moyo wa shukrani unahitajika kwamba Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante katika hili, Mungu asante. Na ukiwa na moyo wa shukrani, mwili unakuwa na wepesi, lakini ukikosa moyo wa shukrani kwa kila ufanyalo, mwili unakuwa mzito. Nikaribie kumaliza kwa kusema haya yafuatayo. Unaposoma Wafilipi 2:4-6-7 inaeleza haja zetu kujulikana na Mungu, na unaposoma Isaya 41:20 anaeleza kwamba haja zetu mbele zake. Na unaposoma Isaya 42:22 anaeleza vile ambavyo watu wameibiwa, wametekwa, wako mashimoni, hayuko awezaye kusema rudisha. Sasa wana uinjilisti mpo hapa kwenye kongamano hili, Nini haja yetu? Nini mzigo tulio nao? Kwa nini tumekuja huku Kibaha? Kwa nini tumeacha shughuli toka Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na kesho Jumapili, na genge umefunga na huna hata wa kumwachia genge lako, hata kama unauza ni mkaa wa makopo, wengine ni wa magunia, vyovyote vile. Kwa nini umeacha hayo umekuja huku? Yamkina mwingine ndio hiyo kunaitwa kwenye tenda. Nimemwona rafiki yangu mmoja pale ni fundi, pengine angekuwa kwenye tenda zake, lakini amekuja hapa. Nini haja yako ambayo unataka ijulikane na Mungu? Na ni nini unachomwambia Mungu? Kama amesema haja zenu na zijulikane, sio zijulikane na mama mkwe, sio zijulikane na kituo cha polisi, sio zijulikane na jirani. Nini haja yenu? Nini shauku yenu ambayo mnatamani ijulikane na Mungu? Siku moja nilisoma Yohana 17 mstari wa 3 inasema, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tukakazunguka tutakapozunguka, basi watu wamjue Yesu. Ndio shauku yetu, watu wafunguliwe. Na kama wako watu walioibiwa, hayuko awezaye sema rudisha. Na kama wako watu waliotekwa, hayuko awezaye kuwafungua. Ka ukijua Mungu anayeliangalia neno lake, na unapoita rudisha, ni Mungu anayefufua vilivyokufa, Mungu anayeleta uhai, kwamba e Bwana, hata kwenye mifupa mikavu hii pulizia pumzi ya uhai. E Bwana, hata mti uliokatwa utachipuka tena. E Bwana, ndicho kimenileta mahali hapa, watu wakujue wewe, sitaji wamjue mtu mwingine yeyote. Na Mungu anayeliangalia neno lake na kulitimiza. Kama shauku yetu ni kwamba watu wamjue Yesu, tumeacha tuliyoyaacha ili tufanye kilicho cha Mungu, ili tupo hapa tulipo, ili tumtambulishe Mungu na Mungu apate kutambulikana. Ninampenda Eliya, siku moja anapofanya maombi na anafanya na washindani wake, na akaomba akisema, na ijulikane leo kwamba yupo Mungu katika Israeli. Nini shauku yako? Nini mzigo wako? Kwa nini upo hapa? Ung'atwe na mbu, upigwe na baridi, umeacha shughuli zako. Nini mzigo ulio nao? Lakini Eliya akasema, ijulikane kwamba yupo Mungu katika Israeli, kwamba yupo Mungu, yupo, yupo Mungu, yupo, yupo, yupo. Kama ndio mzigo wako, Mungu analiangalia neno lake. Unapotaka kumtambulisha na Mungu anajitambulisha. Oh, hayuko mtu aliyeshindana na Mungu na akashinda, hayuko. Maana imeandikwa, watashindana nawe lakini hawatashinda. Imeandikwa, usiogope, niko pamoja nawe. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, kwenye miali ya moto haitakunguza. Maadamu tu napita ninapopita kumtambulisha Bwana. Na Mungu anajitambulisha, maana unampambanisha. Na kama liko ni kombe, oh, Mungu ni wa kuchukua kombe siku zote, na kama ni penalty anapiga zote. Eliya akasema ikane leo, hata kwa tunakokwenda, kwa kila nyumba itakayoingia, na ijulikane kwamba yuko Mungu tunayemtumikia. Tumekuwa wadhaifu, hatufahamiki, lakini tunamtambulisha Yesu na Yesu anajitosheleza. Vyovyote tulivyo ni Yesu tunamtambulisha, popote tulipo ni Yesu tunamtambulisha, hakuna wa kufanana naye. Mfani Jacob, karibu.
Tufanye.
Yuko mtu awezaye kukufanya ukawa salama? Hayuko. Hayuko mtu awezaye akakufanya ukawa salama. Naomba vyombo vitulie. Hata kama tumeendelea na nyumba zingine tuko vizuri, kwamba mahali hapa panalindwa na mitambo ya umeme, lakini mapepo hayaogopi kulindwa kwako na mitambo ya umeme, na wala haisomi kwamba mapepo yameingia. Ni Mungu peke yake awezaye kukufanya kuwa salama. Na kama mambo yaliyo mabaya, ni Mungu peke yake awezaye kugeuza vyote vikawa baraka. Hata kama umetamkiwa mauti, ni Mungu peke yake anayetamka uzima. Ninatamka uzima kwa ajili yako, natamka baraka, natamka uzima, natamka kibali, natamka uzima, natamka kibali. Pokea kibali, pokea afya, pokea kuwekwa huru. Hata kama wako waliokataliwa, Bwana, imeandikwa, baba na mama waweza kuniacha, lakini wewe unanikaribishwa. Hata kama umekataliwa na marafiki zako, umekataliwa na uliowategemea, lakini Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Usife moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba Bwana, watoto wako wako waliochoka, watoto wako wako walioumizwa, ni wewe peke yako Bwana. Kama yuko mtu amelaumu wazazi badala ya kumshukuru Mungu, kama yuko mtu amelaumu watoto, amelaumu kanisa, amelaumu serikali, moyo wake umejaa kulaumu badala ya shukrani, aje hapa mbele. Bwana amekuona. Kama amelaumu kwa ajili ya watoto, akili zao zimekuwa taratibu, anaona anapoteza ada. Leo asubuhi ya leo, Mungu mwenye kubadilisha, Mungu amekuona, mwenye kufinyanga, mwenye kuokoa, mwenye kutengeneza. Yatosha, yatosha. E Bwana, wanakuja ni mbele zako, yako yaliyokuumiza, hata umetamka maneno magumu, maana umeumizwa, lakini asubuhi ya leo Bwana amekuona. Yako mambo ambayo naona kama Mungu hayupo, Mungu hata kama mambo yako hayaendi vizuri, lakini Mungu yupo. Yatosha, umelia vya kutosha. Naomba maiki nyingine, naomba maiki nyingine. Kama yuko mtu ambaye haya yanayopita nayo kwamba Mungu uko wapi, asubuhi ya leo Mungu ana ambalo Bwana anaweza kutenda. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, Mungu wa rehema, Mungu, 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 Baba, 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 liangalie kanisa lako, liangalie kanisa lako, liangalie kanisa lako, liangalie kanisa lako. Yako maumivu wanayopita nayo, uko uchungu wanayopita nayo. E Bwana, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wazazi wao, kwa ajili ya maisha yao. E Bwana, ni nani, ni nani? Haja zetu tunaweka kwako, afya zetu zimetusumbua, uchumi wetu umetusumbua. E Bwana, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kufinyanga, ni Mungu wa kuhuisha, katika jina la Yesu. Baba ya milele, nguvu za Mungu na ziwe juu yako, nguvu za Mungu na ziwe juu yako, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu na ziwe juu yako, nguvu za Mungu. Mungu wa rehema akukumbuke, Mungu wa rehema akukumbuke, akufute machozi katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana na iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana na ziwe juu yako, akuondolee uchungu, akuondolee maumivu, akuondolee uchungu, akuondolee maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Wanawake hao katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuweke huru, Mungu akuweke huru katika jina. Ee Bwana, umweke huru, umweke huru, umweke huru, umweke huru, umweke huru, umweke huru katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, nguvu za Bwana na ziwe juu yako katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana na ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana, damu ya Pasaka, damu yenye neema, damu ya Pasaka, damu yenye neema, damu ya Pasaka, damu yenye neema, ikuweke huru, ikuweke huru kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, uliotamkiwa mabaya ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa ukombozi, Mungu mwenye neema akupe kibali na uwezo wake na furaha yake na amani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mkono wa Bwana na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, mkono wako Bwana na mtunze mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Kila anachohitaji mtoto wako umpatie Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Peke yako Mungu wa milele akufute machozi katika jina. Mungu akufute machozi, akufute machozi, akufute machozi, akufute machozi, akufute machozi yatosha, akufute machozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa milele anayekujua akukumbuke, akutunze katika jina la Yesu. Mapigo ya moyo ya Bwana uyatawale, uyaongoze kwa jina la Yesu. Kumbuka watoto wako, kumbuka maisha yako katika jina la Yesu. Ee Bwana, amelia yatosha, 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 yatosha katika jina la Yesu Kristo. Akuweke huru, akuweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunze mtoto wako. Ee Bwana, neema ya Bwana na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno mabaya aliyotamkiwa ninayafuta kwa jina la Yesu. Natamka baraka, natamka neema, natamka kibali, natamka baraka, natamka kibali, natamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, mkono huu naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, uweza wako na nguvu zako, uweza wako na nguvu zako Bwana, uweza wako, uweza, uweza. Wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayetawala, ni Mungu unayetawala, ni Mungu, ni Mungu unayetawala, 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 ni Mungu unayetawala. Tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa kwa jina la Yesu, tawala sasa. Bwana kukumbuke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, tunze mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wa Bwana na uwe juu yako, kila uchungu na maumivu yatoweke kwa jina la Yesu. Kila uchungu na maumivu yatoweke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ee Bwana, kumbuka mtoto wako, umtunze, umneemeshe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, mkono wako wenye neema, mkono wako wenye baraka na uwe juu ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayehuisha, ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayehuisha. Hata sasa ndiwe Ebeneza, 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 hata sasa Ndiye Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu hai. Ee Bwana, mama huyu namtamkia baraka zako, namtamkia neema yako, namtamkia baraka zako katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka afya, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka afya, natamka uponyaji, natamka afya, natamka uzima, natamka kibali katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu hai. Mungu wa milele, asante kwa kanisa lako, asante kwa watumishi wako, wakumbuke, watunze, waneemeshe katika jina la Yesu Kristo. Utabaki kuwa Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunza mtoto huyu akuwe katika neema na kicho, akikujua wewe katika jina la Yesu. Umpe akili, umpe afya katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Ee Bwana, kanisa lako katika jina la Yesu Kristo, mikononi mwako na waachilia watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ee Bwana, uzima wetu uko mikononi mwako, uzima wetu mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu hai, uzima wetu uko mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu hai. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye Mungu, katika jina la Yesu. Natamka baraka mahali hapa, natamka neema mahali hapa, natamka baraka mahali hapa, natamka neema mahali hapa, waliopo na watakaokuja, waliopo na watakaokuja kwenye madhabahu hii, natamka baraka kwenye mkoa huu, natamka baraka kwenye nchi hii, natamka baraka kwenye kanisa hili, natamka baraka Baba Mungu wangu. Bwana Yesu, nalitukuza jina lako. Bwana Yesu, ninalitukuza. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Bwana Yesu, Mungu mwenye kanisa, ninalitukuza jina. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Imeandikwa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Milango ya kuzimu, milango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka mbinguni na duniani na kuzimu. Uwe Mungu wetu katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuponya, ni Mungu wa kicheko katika jina la Yesu. Mikononi mwako na wakabidhi, wape riziki ya kila siku kwa jina la Yesu. Amen. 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 Kwa Yesu, makofi kwa Yesu.